Asante sana rafiki yangu na mfuatiliaji wa J Mwenda TV kwenye YouTube unaandika Jackson Mwenda. Rafiki yangu mpendwa, kama nilivyoagana na wewe kwamba katika sehemu ya kwanza ya mwizi hakubaliki popote, nimerudi tena kwako na kukwambia mwizi hakubaliki popote, na Yesu alithibitisha hilo. Sikiliza. Jambo la kwanza Yesu alisema ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Kuna watu wengine ambao ni wakubwa, wana vyeo vikubwa serikalini, makanisani, kwenye idara, ni watu wakubwa, wana vyeo, wana nafasi kubwa, lakini kuna mambo ambayo nao wamekuwa kama watu wezi, wanakuja wanasubutu kabisa kuongea uongo. Wanasimama madhabahuni wanasema mimi nitatoa kitu fulani. Mwingine anasema kwa njia ya simu, nimesikia kuna ahadi, kuna uhitaji wa vyombo, nitawaletea keyboard. Mwingine anasema nitawaletea drums. Mwingine anasimama anatoa ahadi yake, anatoa, anaweka nadhiri, lakini anasahau kuiondoa. Na wakati anasahau kwamba kuna neno nasema, Yesu alisema ndio yenu iwe ndio na sio iwe sio, kwamba msiape kwa uongo. Kuweka nadhiri ni kama kuapa, unajiapiza kwamba mimi nitafanya hivi. Sasa sikiliza nikwambie, Eli alikuwa ni kuhani, alikuwa katika hekalu la Shilo akifanya kazi ya Mungu ya ukuhani, na akapata watoto, nao baadaye wakakua wakawa ni sehemu ya ukuhani, wakawa makuhani, lakini wakakosa maadili, na Eli akaona ni kawaida, ni watoto wake wanaendelea kufanya kazi ya ukuhani pamoja na uovu wao wanaofanya. Mungu alichokitengeneza, aliangalia mwanamke ambaye hajawahi kuzaa, akaruhusu mimba ikaingia ndani ya mwanamke ambaye anaitwa Hana, akabeba mimba akazaa mtoto Samuel. Na huyo Hana alikuwa akaweka na zaka, Mungu kama utanipa mtoto mwanaume nitamtoa awe mtumishi wako siku zote za maisha yako, atakuwa ni mtumishi wako tu. Alipozaa yule mtoto miaka 3 ya kunyonya kwake ametimiza, alimpeleka mikononi mwa nani? Mwa Eli. Sikiliza, kwa nini nasema habari za Eli na huyu mtoto? Mimi unaweza kusema huyu mtoto sasa anatupanda juu, anatusema sini, anatusema sana, anazungumza sana. Hapana, mimi ndiyo ni mtoto, wala sijasoma, wala sina elimu yoyote kama wewe ambao una PhD. Wewe ni doctors, eh? Umesoma, una vyeti, una certificate, una diplomas. Unasema huyu hajui chochote. Ndiyo sijui, lakini mimi ni mtoto. Katika utoto wangu ninakwambia hakuna ukubwa wa uongo. Hakuna aliyeruhusu kwamba kwa kuwa wewe ni mtu mkubwa, kwa kuwa ni mtu mzima, uahidi uongo, useme kitu ambacho huwezi kukitoa. Hakuna. Tena afadhali ungekuwa mtoto kama mimi, watu tungesingizia ule ulikuwa ni utoto unamsumbua, ndio maana aliahidi. Kwa sababu mtoto unaweza kumpa kiandazi, alafu baadaye ukamwambia naomba, akakunyima wakati wewe ndio umempa. Ndivyo Mungu alivyo, anatupatia, na wakati anapotupatia anahitaji tena tumrudishie kwa njia ya kutoa. Kwa hiyo kama ungekuwa mtoto kama mimi, watu wangesema yule alikuwa ni mtoto tu, au ulikuwa ni ujana unamsumbua. Lakini sio nafasi yako ulionayo haifanani na wewe kutoa kitu na kuahidi kitu alafu sikitoe. Maana inakuwa ni dhambi kwako na inakuwa ni kelele kwako. Kwa Yesu ndiye alisema ndio yako iwe ndio na sio iwe sio. Ni afadhali ungenyamaza usiseme, kwa sababu kwa maneno ya kinywa chako umenaswa. Uliahidi, ulienda kanisa fulani ukaahidi, ulienda ofisi fulani ya serikali ya mtaa ukaahidi, ulienda sijui kwa nani ukaahidi, ulienda kwa mjane ukaahidi, halafu kutoa hutaki kutoa. Kwani ulitumwa, ulilazimishwa uahidi? Sasa sikiliza nikwambie, na wewe unajumulishwa ndani ya wezi, na mbinguni hakuna mbingu ya waongo, na huna guarantee ya maisha. Siku moja kama utaondoka katika hali hiyo ya uongo wako, wewe mtume, wewe nabii, wewe prophet, unajiita tena prophet, eh?
Mtu akikuita mchungaji unasema anakushusha hadhi, unaona kama mchungaji ni hadhi ndogo, unajiita prophet lakini ni mwongo. Prophet au apostle, unajiita apostle, hutaki mtu akuite mwalimu, ni apostle, lakini ni mwongo kwa madhabahu mbalimbali, ni mwongo kwa familia yako. Alafu unasema unamtumikia Mungu wa wapi? Mungu gani huyo? Mungu Baali ambaye naye aliitwa akuitika, labda ndio utamtumikia huyo. Lakini kama ni Mungu wa mbinguni, hawi radhi na wapumbavu. Ndivyo vinavyosema kwamba mtu akiweka nadhiri asikawe kuiondoa, maana Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ndio. Ndio limekugusa, ndio. Najua limekugusa, ndio. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Cha msingi, kaondoe nadhiri yako mahali popote ulipoweka nadhiri. Muda ulionao ni mchache, haijalishi. Sikiliza nikwambie, wakati wengine wanajitetea kwamba hawana vya kutoa, ili nikuonyeshe kwamba Yesu alithibitisha habari ya utoaji na fungu la kumi, asiwepo mwizi yeyote. Twende pamoja na tusome kitabu cha maandiko matakatifu ambayo ndio Biblia yetu inayotuongoza sisi. Katika kitabu cha Luka sura ya 12 na mstari ule wa 30 na ngapi na tatu, Biblia inasema hivi, ngoja niingie kwenye internet yangu. Inasema hivi, mstari wa 35, mstari wa 33, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo haribika, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haribu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Haya ni maandiko matakatifu yanaandikwa na Luka mtumishi wa Mungu, lakini akinukuu kile ambacho Yesu mwenyewe anazungumza. Sio Luka anaandika, anasema, ni Luka anaandika Injili ya Yesu Kristo. Yesu anasema mahali ambapo hapakaribii mwivi. Kwa kumbe Mungu anachukia mwizi. Yesu anatambua habari ya mwizi kwamba mwizi hakubali kipopote, na mahali ambapo panastahili pawe na hazina ya mtu, jina lako liandikwe pale, roho yako iwepo pale, ni kwenye hazina ambayo imeshikiliwa, mfuko ambao unatunzwa na Yesu mbinguni, ambako kitabu kitaandika jina lako. Mwizi hawezi akaingia kule, jambazi hawezi akaingia kule, haingii. Kwa hakuna nafasi yoyote ile ambayo mwizi anakubalika popote, iwe nyumbani kwako, we mwenyewe humkubali mwizi; iwe kanisani kwako, we mwenyewe humkubali mwizi; iwe kwenye biashara zako humkubali mwizi. Hata ukimwajiri mtu ukagundua amekuibia hata shilingi 500 au 1000, moja kwa moja imani yako inaondoka juu yake. Sasa wewe unayemwibia Mungu, halafu unarudi tena unasema unamwomba Mungu. Unamwomba Mungu yupi ndugu yangu? Mbona tuelezane ukweli, zama hizi ni za ukweli. Unaahidi uongo, hujui kama unaahidi mbele za Mungu. Sikiliza, hata ukinipokea mimi ukanipa maji ya kunywa, mimi unayeniona mimi Jackson Mwenda, ukanipa maji ya kunywa, umempa Yesu. Ni Yesu yeye mwenyewe alisema. Sasa kama utaiba, utaacha kutoa fungu la kumi, utatoa fungu la kumi, maana ulikuwa unataka utoe milioni 50 ya fungu la kumi, maana umepata labda sijui bilioni ngapi umepata. Sasa fungu la kumi ilikuwa laki tano au milioni 1, unatoa badala ya milioni 1 unatoa 500,000. Wewe ni mwizi. Au badala ya kutoa milioni 1 unaenda unachukua vyombo vya muziki, unaenda unanunua, unaleta kwamba ndio fungu la kumi. Wewe bado ni mwizi. Au unachukua ile fungu la kumi unasema ngoja upelekee yatima na wajane, bado wewe ni mwizi. Sio maelekezo ya mbingu zinavyokuelekeza hivyo. Yesu anasema kauze ulivyo, kama unasema huna cha kutoa, kauze ulivyo navyo. Kama ni shati kauze, kama ni kiatu kauze, ulete utoe sadaka, ili uweze kuwa na nini? Uweze kuwa na jina mbinguni, jina lako lisajiliwe mbinguni, hazina yako iwepo mbinguni. Maana hazina, kama una hazina mbinguni, Ukumbuke na roho yako itakuwa kule. Siwezi mimi kwenda kwenye akaunti benki kama sina nini? Kama sina nini? Siwezi kwenda kwenye ATM benki kama sina nini? Kama sina akaunti benki, nikaingiza nikatoa hela. Vinginevyo nitaitwa mimi ni mwizi na benki hainitambui kama mimi sina nini? Sina akaunti. Vivyo hivyo wewe kama hutoi, wewe mbinguni hueleweki. Tuache mambo ya uongo uongo tu, tuache kuhubiri uongo. Ni kweli umeokoka, ndiyo umeokoka, lakini kitabu cha Matendo kinaandika matendo gani ya kwako unayofanya? Ya kudanganya, ya kuiba fungu la kumi, ya kuiba zabibu. Upone kwa jina Yesu. Mimi ni sawa sawa na yule mtoto ambaye alitumwa kwa Eli. Najua naongea na wewe prophet, najua naongea na wewe mtume na nabii, najua na wewe naongea na wewe unayejiita jina kubwa sana, lakini wewe ni mwizi. Mungu hapendi mwizi, hakubariki popote. Kanisani mwizi hakubariki, serikalini mwizi hakubariki, Samia hakubali wezi. Wapi? Mbinguni hapakubariki wezi. Yesu alizungumza, kauze ulivyo navyo utoe sadaka ili kazi ya Mungu ifanyike, na utakuwa na hazina mbinguni ambako mwizi hawezi kwenda kuiba, wala nondo au yale vitu viharibuvyo haviwezi kuharibu. Ulinganishe na kitabu kile tulichoanza nacho katika sehemu yetu ya kwanza ya mwizi hakubariki popote, utagundua ninachokizungumza. Ila ninachokuomba usinichukie. Kama umeona nimeongea vitu ambavyo sio kweli, rudi kwenye maandiko mwenyewe usome mwenyewe. Lakini ninachokukataza kujifanya unajua muktadha wewe. Kuna neno ambalo linaenda kwa kizazi kilichopita na kinachoendelea, sawa sawa na hili neno la utoaji. Utoaji mpaka sasa unaendelea. Yesu mwenyewe alijitoa. Mungu akubariki sana, lakini wache fujo za kuchukia watu bila sababu, eti kisa wamekwambia ukweli. Mimi sijazungumza mtu, hakuna mtu ambaye nimemtaja. Nimetaja vyeo: mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, nimetaja na mashemasi na wainjilisti na viongozi wa idara. Lazima tumtumikie Mungu kwa njia ya sadaka zetu zilizo kamili. Kauze nyumba yako ulete hapa kanisani, tununue vyombo vya muziki ili kazi ya Mungu itendeke. Alafu wewe utakuwa na hazina mbinguni ambako hakuna jambazi atakayefika kuiba vitu vyako. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena wakati mwingine na sehemu ya tatu. Bye. Nakwambia tu nakupenda. J Mwenda TV.